Nikiri kuwa awali nilipopokea mwaliko wako nilishtuka. Na hii ni kwa sababu mwaliko wenu ulieleza kwamba mmenialika ili nije kuongea na Baraza Kuu la Kanisa. Nikajiuliza, mimi ni nani? Mimi mwanasiasa. Niliwahi hata kutaka kuwa padri lakini nikashindwa. Sasa nimealikwa kwenda kuzungumza na maaskofu pamoja na wachungaji. Nitaenda kuambia au kuwaeleza nini? Hili nataka niseme, Baba Askofu Mkuu, nilijiuliza sana. Mimi ndiye natakiwa kuelezwa na kuombewa na ninyi wachungaji na maaskofu. Kiukweli mimi natakiwa kuwa mpokea neno toka kwenu na sio mimi niseme. Lakini baadaye namshukuru Mungu, nikalikumbuka lile neno la Bwana katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9, ambapo Yeremia alipotumwa kwenda kuhubiri alimjibu Bwana, yeye hajui kusema. Lakini Bwana akanena naye na kusema, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Hii ndiyo sababu nami nikaukubali mwaliko huu, na katika kumuomba Mungu ili nipate cha kusema, nashukuru nikabahatika kupata kitabu chenye kuelezea historia ya kanisa hili hapa nchini. Ni historia nzuri sana, Baba Askofu Mkuu na ndugu maaskofu, ambayo inaeleza kwamba kanisa la Tanzania Assembly of God lilianza rasmi hapa nchini mwaka 1939. Kwa hiyo mwaka jana lilitimiza miaka 80. Lilianzia Igare wilayani Mbalizi mkoani Mbeya kwa Wanyampara.